Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawakaribisha katika chaneli yetu ya TV Uamsho Online.
Ndio.
Ndugu watazamaji, tuko hapa kwa ajili yenu, tuende kuwapasha habari njema za Bwana na pia kuwaonyesha kwamba ratiba zetu zikoje, maana kesho ni Jumapili, tutakuwa kuna ibada kuu hapa kanisani.
Amen. Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Sasa tuende kumsikia mchungaji ana neno kwa ajili yako.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Basi tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi siku ya leo, na hata hivi tunavyozungumza, ninaamini kwamba wewe mtazamaji unayetusikiliza na unatuona hivi, tunaendelea na hiki kipindi, tunajisikia vizuri kwamba tuko mahali hapa. Mungu ametuleta katika mji wa mkoa wa Pwani, eneo la wilaya ya Kibaha, katika kata ya Kongowe. Tuko hapa tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kanisa letu ni Tanzania Assemblies of God Uamsho Christian Center. Tuko mahali hapa Mwambisi, tunaendelea kumwabudu Mungu, na jioni ya leo ninao wageni mahali hapa ambao ni washirika wa kanisa letu hili zuri, pia wanafanya huduma katika madhabahu ya Uamsho Christian Center. Sasa nipende kuwakaribisha, kila mmoja ajitambulishe kwa majina yake. Tuanze na mtumishi wa Bwana. Karibu mama.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Naomi Isaya, nimeokoka na mpenda Yesu. Ninasali mahali hapa Uamsho Christian Center. Ni kanisa zuri sana.
Amen.
Karibuni sana ndugu wa Tanzania, ndugu wapendwa wa Bwana.
Amen.
Tunawakaribisha. Ni ibada yenye nguvu za Mungu.
Amen.
Karibuni sana.
Amen.
Mungu awabariki.
Inaonekana umechangamka sana, wewe ni mwimbaji.
Sana.
Unatumia katika huduma gani hapa kanisani?
Mimi ni mwalimu wa kwaya.
Ndio.
Pia ni mkurugenzi wa watoto.
Amen.
Kwa kweli napenda Yes, idara ya watoto.
Idara ya watoto. Amen.
Karibuni sana.
Asante sana.
Tuko mahali hapa tunamwabudu Mungu.
Amen.
Katika roho na kweli.
Amen.
Karibuni sana.
Amen. Huduma nyingine tofauti na ualimu na huduma gani tena nyingine unafanya mahali hapa?
Huduma nayoifanya mahali hapa kuwatia watu moyo. Pia ni huduma hiyo. Kuwatia watu moyo pale ambapo wamechoka.
Inaonekana pia ni mwalimu wewe.
Yes.
Ehe. Mwalimu wa kwaya gani hapa?
Mimi ni mwalimu wa kwaya Glory Singers.
Amen.
Ndio.
Amen. Asante sana, karibu sana.
Asante.
Tuko hapa na mtumishi wa Mungu Mrs. Isaya, ni mtumishi wa Mungu kama alivyosema, anahudumu katika madhabahu hii kwenye kwaya Glory, lakini bado pia ni mwalimu wa kwaya, bado pia ni kiongozi wa idara ya watoto, ni mkurugenzi wa idara hiyo kanisa la mahali pamoja. Lakini pia tunaye mtumishi wa Mungu mahali hapa, atajitambulisha jina lake na tutamsikia. Karibu sana mtu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Oswald Daniel.
Amen.
Ni muumini wa mahali hapa.
Amen.
Ni mwenyekiti msaidizi wa CMF.
Idara ya wanaume.
Idara ya wanaume.
Haleluya.
Taifa kubwa.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana. Inaonekana wewe naye pia ni mwimbaji.
Mimi ni mwimbaji.
Ehe.
Naimba kwaya ya Uamsho.
Kwaya ya Uamsho.
Amina.
Aha.
Uamsho, Uamsho kumeamka.
Ehe.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana. Lakini pia tunaye mtumishi wa Mungu mahali hapa, naye pia atajitambulisha kwa majina yake.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Munisi Amosi Chimuli.
Amen.
Ni nasali mahali hapa, ni kiongozi wa muziki, idara ya muziki, pia ni mwalimu wa watoto. Yaani namshukuru Mungu kwa hayo yote aliyonifanyia. Pia nipo katika uongozi wa media ya Uamsho TV Online. Tupo hapa kumtukuza Mungu na kuhimidi jina lake.
Amen, amen. Ni kweli kabisa, ndio fundi mitambo wetu. Hivi mnavyotusikia, yeye ndo anayehusika mahali hapa. Kwa kweli Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa huduma njema.
Amen.
Mimi ninayezungumza mahali hapa naitwa Mchungaji Joseph Shija Bundala, ni mchungaji kiongozi, na nipende pia kuwakaribisha sana watu wa Mungu. Tuko mahali hapa ni kwa neema ya Mungu. Kesho tuna ibada nzuri sana. Haleluya.
Amen.
Kesho tuna ibada nzuri sana. Ndio maana nasema napenda nikukaribishe wewe ambaye unayetutazama, lakini pia unayetusikia popote pale duniani. Tunakukaribisha sana ututembelee kwa namna moja ama nyingine, siku tukipata nafasi ya kuja Dar es Salaam ama mkoa wa Pwani, njoo mahali hapa tumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Amen.
Kesho tuna ibada nzuri sana.
Amen.
Saa 2:30 tunaanza maombi mpaka saa 3. Saa 3 mpaka saa 4 tutakuwa na shule ya wanafunzi na maandiko. Saa 4 mpaka saa 5:15 tuna ibada ya sifa, tunamwabudu Mungu. Sasa kwaya mbalimbali kama ulivyoona wanakwaya hawa watakuwa na huduma hali hapa. Tuna kwaya tatu.
Ipo kwaya ya Glory, tunayo kwaya ya Uamsho, lakini pia tuna kwaya ya CMF idara ya wanaume. Haleluya! Kwa hiyo kesho kuna mambo mazuri. Kwa hiyo kesho kuna mambo mazuri. Natamani nikualike sasa, usikose ibada ya kesho. Lakini pamoja na hayo, kesho kuna ujumbe mzuri.
Amen.
Mungu ataonekana, Mungu atakutokea popote unaponisikia. Hebu njoo mahali hapa. Mungu anaenda kufanya mambo makubwa na ya ajabu. Kama unahitaji, kama una jambo lolote unaotaka pengine tumshirikishe Mungu, tuko tayari kukuombea. Tutaomba bure pasipo na fedha, maana kuna mahali pengine watu wanafanya huduma hizi kama vile ni biashara. Sasa sisi mahali hapa tunatumia ile andiko linasema tumepokea bure na sisi tunatoa bure. Kesho saa 3 njoo mahali hapa. Una matatizo sugu ambayo ameshindikana, pengine una mtoto, pengine unaumwa, pengine una jambo lolote ambalo linakusumbua ndani ya moyo wako. Umefika mahali moyo wako umeinama, moyo wako umekata tamaa. Kesho ni siku ya kupokea majibu yako. Njoo mahali hapa, utakutana na kwaya hizi zilizoko mahali hapa, utakutana na mahubiri mazuri na maombezi yasiyokuwa na gharama. Ni muda wako tu uwepo mahali hapa. Nipende kukutajia namba yetu ya simu ili kwamba kama una jambo lolote waweza kutushirikisha. Namba yetu ya simu ambayo tunaitumia ni 0755 26 99 99. Narudia tena, namba yetu ya simu ni 0755 26 99 99. Karibu sana kwa umoja wetu, tunawakaribisha sana. Haleluya, amen, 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 amen.